Mtazamaji wa Kajenjere Online TV, bado tumesalia katika maeneo haya ya maonyesho ya Nane Nane huku mjini Morogoro, na hapa nipo katika eneo ambapo linapatikanika boom kama mnavyoliona kwa hapa, lakini vile vile kuna nyavu na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikanika kwenye masuala mazima ya uvuvi, yote vinapatikanika katika maeneo haya. Hivyo kwa kujifunza zaidi, ndugu mtazamaji, naona bora nimkabidhi maiki hii mwenyeji wetu hapa aweze kutuelekeza zaidi na vile vile kujifunza zaidi juu ya namna ya vitu ambavyo vinapatikana katika maeneo haya.
Kwa jina naitwa Ali Yusuf Alawi. Mimi ni mvuvi mdogo mdogo wa feri na nimekuja na vitu vyetu vya uvuvi kupitia bahari yetu ya Hindi, na ni vitu ambavyo sasa hivi kwa wavuvi sisi wadogo wadogo, tofauti na wavuvi wetu wa zamani, wazee wetu wa zamani, kwamba kuna vitu vingi tumerahisishiwa kwa mvuvi mdogo mdogo kufanya kazi, si kwa kutumia zana zile za kizamani. Tuna zana za kisasa hivi za kuwavua samaki, na vile vile mbele yangu hapa kuna chombo hichi, kuna kitu kilichokuwa kama meli. Hii ni boom. Boom tumeileta hapa kwa kuwaonyesha watu wetu wanaokuja katika banda letu hili la Ilala kwamba hii baharini kwa sisi wavuvi wadogo wadogo linatusaidia sana kwa kutusaidia kwa kutuokoa. Pamoja ni chombo ambacho kinatumiwa kama ilivyokuwa gari kuchukua bidhaa kutoka kama hivi Zanzibar kuja Dar es Salaam au kutoka Dar es Salaam kwenda Mafia. Kwa hiyo inapotukuta sisi baharini tumepata madhila pengine ya kuzama au ya kuharibikiwa, inatusaidia sisi kwa kutuokoa ama kuturudisha Dar es Salaam ama kutupeleka Zanzibar. Kwa hiyo ni chombo ambacho kwetu sisi kinatija wakati tupo baharini na kinatija kwa kusambaza bidhaa kama hivi kwa watu waliokuwa Mafia hawana gari, wale wanatumia vyombo kama hivi. Moja. Ya pili, tuna nyavu hizi ambazo ziko karibu yetu. Hizi nyavu haramu, kwa sababu hizi nyavu zinatumiwa kwa wavuvi ambao si halali. Kwa hiyo ukikutana nazo baharini unatumia nyavu hizi za kokolo. Kwa hiyo lazima serikali inakuchukua hatua na unakamatwa na unafungwa, kwa sababu nyavu hizi haziruhusiwi kuvuliwa, kwa sababu unavua samaki wadogo wadogo ambao hawastahili kuliwa. Kwa hiyo ni moja ya kwa wadau wetu wanaokuja katika banda letu la Ilala kuzungumzia uhalisia wa uvuvi sisi wadogo wadogo. Kuna vitu vingine tunazungumzia jinsi gani tunavyopata mapato tunapokuwa baharini, na vitu vingine kwamba ni jinsi gani serikali vimepiga marufuku visitumiwe, mojawapo ni nyavu hii, na vingine vile vile naweza nikavizungumzia kwa baadaye pale ninapokuwa nimeanza katika boom pamoja na hizi nyavu. Ninarudi katika kazi yangu ya bahari. Ili mimi niende baharini nivue samaki. Zamani wazee wetu ilikuwa kitu kama hicho hawana. Hiki ni chambo cha ngisi ambao wa plastiki, ambao ngisi hao wananunuliwa madukani, na mimi kwa kutafuta urahisi wa kufanya kazi ninanunua chambo hichi kwa kwenda baharini ili kupata mahitaji yangu ya samaki. Kwa hiyo ninapokuwa niko baharini ninalambaza na nikavua samaki nikapata pesa ambazo zinanisaidia katika njia moja au nyingine. Ni samaki ambaye wa kuweza kumvulia ngisi ninanunua dukani kwa ajili ya kutafutia chambo hicho hicho cha ngisi, au iwe ndio kazi yangu ya bahari kwa kumtumia huyu kwa kupata mahitaji yangu ya kuwavua ngisi. Hichi ni samaki aina hii unatumia kwa uvuvi wa ngisi tu. Unapokuwa baharini kule unalambaza na unavua ngisi bila tatizo lolote, na ukafanya maisha yako yanaendelea siku hadi siku kwa kutumia chombo hichi. Kuna mwingine huyu hapa. Huyu ni samaki nitamnunua dukani kwa shilingi 25,000. Mimi ninakwenda deep sea, yani maji mengi, kwa vile nina boti la kulambaza. Kwa hiyo samaki ninakae mvua kupitia huyu anaweza kwa gharama yake 300,000, 350,000 mpaka 400,000 kupitia zana hizi za kisasa ambazo zinaturahisishia sisi wavuvi wadogo wadogo kuvua na kupata mahitaji yako bila jasho, bila tabu, wakati sisi tuko baharini. Huyu nikizungumza na huu mti ambao unaweza kuuona hapa, huu ni mchinji. Huu mchinji nikichomoa hapa, huku mbele umechongoka. Ukitumia kwa kutumia kwa kuvulia pweza, kwa kuchokolea pweza, Halali kwako wewe, serikali haina tatizo lako wewe. Ukimtumia kwa kumchokolea ngisi, halali kwako wewe, hauna tatizo, kwa sababu ni vitu ambavyo vimehalalishwa kwa kutumia huu mchinji. Lakini mchinji huu wavuvi ambao si wasamaria wema wanatumia kwa kuchomea samaki. Kwa hiyo unapomchomea samaki huyu kwa kuvua, kwa kupitia kwa kuvulia samaki huu mchinji, serikali ikikukuta wewe samaki umewatoboa kupitia mchinji huu na unawakuja kuwauza soko la samaki Feri, fisheries wakikuona wanakuchukulia hatua na wanakufunga bila tatizo. Kwa hiyo huu ili uwe halali kwako, pweza na ngisi sio utumie kwa kumvulia samaki, si sahihi kwa kutumia huu mchinji. Moja. Tunazungumza huyu. Huyu ni kasa. Kasa ni samaki ambaye kwa bahari ya Hindi sasa hivi sio wengi, wamekuwa adimu. Nazungumza hivyo tukiwa na maana kwamba wakati sasa hivi serikali imekatazwa samaki hao kuvuliwa aina ya kasa. Unakapomvua kasa na kumtumia, kwa sababu ana faida mbili kwa mwanadamu: nyama yake kwanza mzuri, pili mafuta, tiba kwa sikio ama pumu. Kama unaumwa pumu, kwa hiyo huyu kasa anasaidia sana mafuta yake. Kwa kuliangalia hiyo serikali, sisi wavuvi wadogo wadogo tumeshaonyeshwa kwamba mnakapomvua mwacheni. Maana yake kama ni mimi mvuvi wa mshipi, ninakata ule mshipi, anabaki nao, hazuliki. Kama wavuvi wa nyavu, amenasa katika nyavu, vile vile aachwe. Kwa sababu gani? Ili wapate kuzaliana. Lakini ni kasa ambaye anazaa, anataka sana mayai mengi. Huyu anataka mayai kuanzia 200 mpaka 300 katika pwaji ambalo lenye mchanga. Anakuja mpaka katika mchanga, anafukua mchanga, anataga mayai yake, anafukia mayai ya kasa. Wale kasa wanajitonota wenyewe pale watapokuwa wameshakomaa. Kwa hiyo wanapokomaa, wanapoingia ndani ya maji, wanaweza kuwa wadogo wadogo, mfano kama huu kidudu hichi. Kwa hiyo huyu anakuwa bado laini kwa kila mwili wake. Sasa samaki nao wanamla. Hiyo ndio tatizo la kasa, kwamba hawawezi kuwa wengi, kwa sababu wengi wanaliwa. Hao 200 mpaka wakawa wakubwa, pengine 20 au 10, wengine wote wameliwa na samaki. Chewa, ndomo, tawa, kalambisi, wanaliwa sana hawa samaki, hawa kasa. Kwa hiyo nashukuru, asante sana, tuko pamoja katika kunisikiliza mimi kwa faida ya wavuvi wadogo wadogo wa samaki wa soko la samaki Feri. Asante sana.